Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwake Mungu na kwa yote anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mungu. Atatulinda, atatuongoza, atatutetea katika hali zetu zote za maisha. Tunaenda kupata somo kutoka Ufunuo wa Yohane 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Huyo mama akakimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, joka, Ibilisi au Shetani alitupwa duniani na malaika wake wote. Joka, Ibilisi au Shetani alitupwa duniani na malaika wake wote. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia haya maneno, Kwamba joka alitupwa duniani na malaika wake wote. Inabidi uamuke uwe mtu wa sala, kwa sababu hata kuacha tu wewe ambaye umemchagua Mungu ukae tu, utulie tu. Hapana, mapambano yanaendelea. Hasira yote atakuwekea. Kwa sababu unamfuata Kristo, namfuata Mungu ambaye amemfukuza, amefukuzwa kule mbinguni. Kwa hivyo haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Mapambano yapo. Imagine ukikutana na mtu ambaye amepigwa, amefukuzwa mahali pazuri, ameangushwa hapa chini. Lazima ataleta makasiriko yake kwako. Lazima ataleta makasiriko yake kwako. Ataleta hasira zake kwako. Kwa hivyo tukae imara katika maombi. Tukae macho. Ibilisi ametupwa hapa mahali ambapo sisi tunaishi. Atakuwinda wewe. Atakuwinda wewe kwa sababu unamfuata Mungu, kwa sababu unasali, kwa sababu umeweka maisha yako kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu leo tunaona mapambano kati ya kitu kizuri, the good and the evil. Ishara mbili zimeonekana. Ishara ya kwanza ni mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu Na uchungu wa kujifungua mtoto. Kujifungua mtoto ni jambo mzuri, sio kitu kibaya. Hiyo ni good. Na pia kunatokea ishara ingine, katokea mbinguni tena, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka limeanza uharibifu. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Roho ya uharibifu, roho ya kuangamiza. Ni roho ambayo haitaki ushike chochote kwenye mikono yako. Kwamba unapoona kitu kizuri kimeingia katika mikono mwako, au wanavizia, wanategea waone tu kitu kizuri kinapokuja katika mikono mwako, wakiharibu. Wakiharibu. Kuna hiyo roho ya kuangamiza mazuri katika mikono yetu. Ndio kazi ya shetani, ndio kazi ya ile joka. Wanategea tu wasikie umepata kitu fulani katika mikono, wakuje kuharibu. Jiulize, joka anategea mtoto, anavizia, nategea mtoto azaliwe, ameze mtoto, amemkosea nini?
Hakuna. Kwa hivyo tunapoambiwa tuombe zaidi, tuombe zaidi ili tusiwe na watu wa kupinga baraka katika mikono yetu, watu wa kupinga mema katika mikono yetu, kwa sababu watu wanainuka, hawataki tupate mazuri katika mikono yetu, wanaharibu chochote ambacho wanaona ni kizuri kwenye mikono yetu, iwe ni kazi, iwe ni huduma, iwe ni biashara umeanzisha, iwe ni masomo ya watoto wako, iwe ni ndoa yako ambayo iko vizuri. Wanaingia na nia ya kuharibu. Wanaingia na nia ya kuharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Vita vilizuka mbinguni. Vita vikizuka mbinguni, unafikiria hapo ndio tutakuwa na vita? Kama shetani ameenda mbinguni kupambania huko, unafikiria hapa ndio hatakuwa na vita? Nimesema tukae macho, tudumu katika sala, na Mungu atatusaidia. Tudumu katika sala na Mungu atatusaidia. Hilo joka lilienda kuanzisha vita, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Walitolewa mbinguni. Mbinguni sio kwao, walitolewa, walishindwa. Jamani, mapambano yako good versus evil, lakini lazima good ishinde, lazima mema yashinde.
Lazima mema yashinde. Hivyo tukae tukijua kila wakati tuko kwenye mapambano. Tukae tukijua joka yuko, ibilisi yuko, shetani yuko, tu yule yule tu. Atatutafuta kwa vyovyote vile. Atakutafuta kwa vyovyote vile, lakini tukiweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tukiweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda. Mungu atatupigania na tutashinda. Mungu atatutetea katika maisha yetu na tutafanya nini? Tutashinda. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiyo yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Huyu Ibilisi, huyu Shetani, yule joka anaendeleza udanganyifu wote kwa ulimwengu. Tujiepushe naye. Tujiepushe naye. Tujiepushe naye. Na ni sala tu, ni maombi tu itatusaidia kujiepusha na mbinu zake, kwa sababu ni mdanganyifu. Atakuambia vitu ambavyo sio ukweli, kwa sababu nia yake ni kukupotosha wewe. Nia yake ni kukupotosha wewe. Atakuambia mambo ambayo sio ya ukweli. Nia yake ni kukupotosha wewe. Tunaomba ulinzi wa Mungu juu ya kila mmoja wetu. Tuwe macho, tutambue uongo wake na tuachane naye kabisa. Tufanye nini? Tushikilie kwa Mama Bikira Maria. Alimkanyaga nyoka, alimshinda toka mwanzoni. Shikilia kwa Kristo, kwa damu yake, neno la Mungu, kushiriki katika misa takatifu, simama na huduma yake Mwenyezi Mungu.
Mungu atatutetea. Tusimpe nafasi huyu joka katika maisha yetu. Amefukuzwa mbinguni, na wewe unamkaribisha kama nani? Amefukuzwa mbinguni, unamkaribisha kama nani? Unampa nafasi katika maisha yako akusaidie na nini? Hana lolote na hana faida yoyote na wewe. Kazi yake ni kudanganya na kuharibia maisha na kuharibu chochote cha baraka katika mkononi mwako. Kuharibu chochote cha baraka katika mikononi mwako. Hiyo ndio kazi yake. Itisha Mtakatifu Mikaeli wa vita, atakupigania. Atafanya nini? Atakupigania. Roho Mtakatifu atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho Mtakatifu, naomba ukatende. Roho Mtakatifu, tujaze nguvu za kupambana na joka na ibilisi na shetani. Roho Mtakatifu atupe nguvu za sala. Tunapambana na kuharibu nguvu za giza, ratiba yote ya joka, ya ibilisi, ya shetani kwa maisha yetu tunaiharibu katika jina takatifu la Kristo. Tunajua nia yake ni kuja kutuharibia maisha. Tunamkataa na kupinga ratiba zake zote na kupinga na mambo yake yote. Damu ya Yesu iendelee tu kutembea katika maisha yetu. Damu ya Yesu iendelee tu kututakasa. Damu ya Yesu iendelee tu kutufungulia njia. Tuendelee kupata amani na baraka nyingi katika maisha yetu. Tunaachilia uponyaji wa mwili na roho, kufunguliwa na ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu anayesikiliza hili somo. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, Mungu mwenyewe akayashughulikie. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Wewe uliyemkanyaga nyoka, wewe uliyemshinda ujoka, tuombee na tuombee kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga.
Mubarikiwe sana.